Viongozi wa dini mbalimbali wametakiwa kusimamia amani na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi na baada ya uchaguzi, kwani amani na utulivu ndio msingi wa maendeleo ya jamii. Akizungumza na waumini wa dini mbalimbali kwa niaba ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Naibu Mufti wa Zanzibar, Sheikh Mahmud Musa Wadi, huko katika ukumbi wa ofisi ya Mufti Mazizini mkoa Mjini Magharibi Unguja, amesema kuwa jukumu la viongozi wa dini kuwaongoza wananchi kuelekea kwenye njia ya maelewano, utulivu, heshima na kuwa na utiifu kwa viongozi wakuu katika nchi.
Katika wakati huu ambapo ulimwengu unakumbwa na changamoto mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, jukumu la viongozi wa dini ni kuwaongoza wananchi kuelekea kwenye njia ya maelewano, utulivu, heshima na kuwa watiifu na wasikivu kwa viongozi wetu wakuu katika nchi. Ndugu viongozi wa dini, amani na utulivu haviji kwa bahati mbaya, bali hujengwa kwa misingi yake na kwa juhudi za pamoja, hekima za viongozi na moyo wa kujitolea. Kwa hakika nyinyi viongozi wa dini mna nafasi ya kipekee ya kulisimamia hili kupitia mafundisho mnayotoa na namna mnavyoishi na kuendesha majukumu yenu ya kila siku. Ndugu viongozi wa dini, ni wajibu wetu sote, viongozi wa dini, wanasiasa na wanajamii kwa ujumla, kuhakikisha kuwa tunalinda na kudumisha amani katika nchi yetu. Tunapaswa kuelimisha waumini wetu juu ya wajibu wa kuheshimu mamlaka katika nchi, kutii sheria na kujiepusha na vitendo au kauli zenye uchochezi au ubaguzi wa aina yoyote vinavyoweza kuvuruga amani na utulivu tulionao. Ndugu viongozi wa dini, amani na utulivu ni msingi wa maendeleo ya jamii. Pasipo na amani hakuna ustawi wowote utakaopatikana. Kutokana na hayo, tunazungumza na waumini wetu tuwaeleze juu ya wajibu wa kuwa ni walinzi wa amani, si kwa maneno tu, bali katika maneno na matendo. Tuwaongoze kuishi kwa upendo, uvumilivu, kuheshimu tofauti zetu na kutoshawishika na wenye dhamira za kuharibu amani na utulivu uliopo, hasa katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025.
Aidha, ameeleza kuwa kuwakumbusha wanasiasa pindi wanapotumia mimbari zao kuepuka lugha za kejeli, hotuba zenye kuleta chuki na badala yake kutumia mimbari zao kuhubiri amani, msamaha na maridhiano.
Mnapotumia mimbari zenu, kumbukeni kuwa kila neno lina uzito. Tujiepushe pamoja na kuwakumbusha wanasiasa katika maeneo yetu ya ibada juu ya kuepuka lugha za kejeli, hotuba zenye kuleta chuki au kuchochea migawanyiko katika jamii. Badala yake tuimarishe ujenzi wa taifa kwa kuhubiri amani. Kuhubiri amani, msamaha na maridhiano na mashirikiano. Kauli zetu zikitumika vizuri zinaweza kuimarisha udugu na umoja wetu. Hali kadhalika TUWAKUMBUSHE wanasiasa ya kwamba wana jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa matamshi yao yanajenga wala si ya kubomoa. Tunapokaribia nyakati za uchaguzi au mijadala ya kisiasa, ni vyema kila mmoja wetu awe ni kiongozi wa dini au kiongozi wa siasa Atambue kuwa tuna jukumu la pamoja wa mustakbali wa taifa letu, na kila mmoja akumbuke kuwa ataulizwa na kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, napenda kusisitiza viongozi wa dini hawana budi kuwa nguzo ya matumaini kwa jamii na wala wasiwe chanzo cha mizozo, migogoro na machafuko katika jamii. Tuendelee kushirikiana katika kuimarisha utamaduni wa mazungumzo, usuluhishi na upendo wa dhati miongoni mwetu. Kila mtu ana wajibu wa kulinda amani kama urithi wa vizazi vya sasa na vijavyo. Amani si mtu mmoja, amani ni mali ya wote. Nahitimisha kwa kuwashukuru tena kwa kuitikia kikao hiki muhimu kinachogusa maisha yetu, maisha ya watu kwa namna ya kipekee. Tushikamane, tushirikiane na tuendelee kuwa taa ya jamii nyakati zote ili kupata kheri na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa upande wao, viongozi wa dini mbalimbali waliohudhuria mkutano huo wamesema kuwa suala la kulinda amani ni wajibu wa kila mmoja kwa wakati wake kuhakikisha amani ya nchi inaendelea kudumishwa kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, kwani bila amani maendeleo hatopatikana.
Katika uchaguzi, basi tunafata zile taratibu na kanuni ambazo zitakuwa zimewekwa ili kujiepusha kila mmoja na dhima. Kuna kauli ambazo sasa hivi tunazisikia huko, aidha kwenye mitandao, kwenye mambo mbalimbali, ambazo wakati mwingine si kama viongozi wa dini, bali hata wewe shekh au mchungaji ukiisikia unajua kauli hii haiashirii kheri, haiashirii amani, haiashirii kupatikana kwa haki, haiashirii kitu chengine chenye kujenga umoja. Kwa hivyo ni wajibu wetu na sisi hatutopingana na zile kauli, lakini sisi wajibu wetu kuwaonesha au kuwaelekeza wale waumini wetu, kwa sababu siku zote nafsi ikisikia hili ikisikia hili, mwisho wa habari itashawishika na kile ambacho kitakuwa kimesemwa, na huenda mtu akashawishika kufanya jambo ambalo linaweza likamdhuru yeye mwenyewe au likaidhuru jamii yetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuzitumia membari zetu vizuri katika kipindi hiki, na si hiki tu, bali kipindi chote, lakini zaidi kwenye vipindi kama hivi ambavyo tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni muhimu sana hata wewe mzungumzaji katika nchi hii unaweza ukazungumza mambo mawili. Ukiyazungumza mambo mawili hayo, mara unaweza ukaambiwa na wewe bwana mkubwa ushapelekwa upande huu au ushapelekwa upande huu. Kwa hivyo hata na sisi wenyewe tunatakiwa kuwa na tahadhari katika kuzungumza kwetu, ili na wewe jamii sikuelekezee vidole kwamba na wewe umeshaelekezwa upande huu. Maana ukiambiwa tu na wewe umeelekea upande mmoja au upande mwingine, maana yake na wewe jamii sasa itaanza kukutenga vile vile. Kwa moja katika jambo muhimu kabisa ni kuhakikisha maelezo yetu au katika kuelekeza waumini tunakaa sawa sawa, ili watusikilize, kuliko kuonekana kwamba na wewe tayari, pamoja na kwamba hatutosalimika, pamoja na jitihada tutakazozitumia hatutosalimika, tunaweza tukaambiwa hivyo, lakini ni vyema tukawa na tahadhari.
Swala la amani kwa nchi yetu. Kwa nini tunasema amani? Kwa sababu ndiyo ajenda kuu ya dini na salamu za dini zetu zote, kija kwa Wakristo na kwa Waislamu na Budha, Hindu, salamu zote zimebeba ujumbe wa amani. Amani iwe nao, amani iwe nani, kwa sababu amani inatupa nafasi ya kufanya haya yote tunayoyafanya. Hata kusanyiko hili leo hapa la waheshimiwa viongozi wa dini na wakuu wengine ni kwa sababu kuna amani. Tuliokuja na magari, tuliopanda daladala, tuliokuja na vipando, umekiacha hapo nje kwa sababu kuna amani. Amani isingekuwepo, hata fursa ya kukusanyika kama hivi hawezi kuwepo. Na ndio maana kila dalili Na viashiria vinavyopelekea kuvunjika kwa amani, basi huwa tunatamani tuseme, tukumbushane. Na tunatembelewa na wanasiasa katika ofisi zetu. Mimi binafsi nimepokea viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa kutaka kusema na viongozi wa dini, lakini pia kutaka kusikia ushauri wetu. Sasa kwa ujumla wao wako wengi sana, sio rahisi kila kiongozi wa kisiasa atafika, lakini mmeona kwenye vyombo vya habari wametutembelea. Lakini nafasi hii ninaichukua ili kuweza kusema kile ambacho tumekisema katika ofisi zetu na viongozi wa siasa waliotutembelea. Pamoja na mambo mengi, lakini jambo kubwa ni kuelekea uchaguzi mkuu. Wao wamesema walioyasema, na sisi na mimi binafsi nikawaambia ama nikasema kubwa tunalohitaji ni ustamilivu, kwa maana ya uvumilivu, lakini wa kisiasa, lakini pia kutunza amani. Tulio wengi, karibu 99%, siasa haituhusu moja kwa moja. Sisi faida yetu na mtaji wetu ni amani. Naweza nikatoka nikaenda kwenye biashara yangu na kokota toroli langu la machungwa, nafungua duka langu na kwenda kazini kwa sababu kuna amani, sio kwa sababu kuna siasa. Kwa hiyo amani ndio mtaji wa wananchi wetu, amani ndio ajenda kubwa ya wananchi wetu. Siasa ndio utaratibu unaotupa sisi nafasi ya kuwa na viongozi watakaoshika dola. Tumekubaliana hivyo. Siasa yetu sio ya kifalme wala sio ya kichifu. Ni siasa inayopelekea kupiga kura na kupata viongozi.
Sisi tunachokihitaji baada ya uchaguzi, ashinde A, ashinde B, lakini tuwe na amani. Ndugu zangu, watu wetu wengi, asilimia kubwa, mniwe radhi kutumia neno hili, ni neno tu la mithali, wanaishi kama kuku wa kienyeji. Ni mithali tu, msemo, kwa maana ya kwamba asipotoka mtu hali, asilimia kubwa ya watu wetu ndio unaona wanahangaika kule Marikiti, Mwanakwerekwe, kwenye masoko. Kwa hiyo asipotoka hali, wanaishi hand to mouth. Amepata hela kwenye shughuli zake, akanunua madagaa, akanunua sembe, watoto wale wengi, ndio asilimia kubwa. Sasa inapotokea mtafaruku wowote ule, wanaoathirika sana ni watu wetu wa kawaida. Hawa wenzetu wengine wenye uwezo mkubwa, watoto wao wala hawako hapa. Hata wengine wanaposema hatukubali, tutafanya nini, watoto wao wako Ulaya, wako Marekani, wanasoma kwenye vyuo. Lakini watoto wetu sisi ndio tunao hapa hapa, wanasoma skuli hizi hizi zetu hapa. Kwa hiyo ikitokea imefungwa shule, sio mtoto wake anayeathirika, ni watoto wa wengi wa watu ambao ni wa maisha ya kawaida. Na ndio maana hili tamko amani ni mtaji wetu, si tamko la kisiasa. Kwa sisi wa Kristo tunaamini Bwana wetu Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Ukisoma Isaya 9:6 anasema nimewaletea mjumbe na mtoto atakayezaliwa ataitwa, halafu mwisho kule anasema a prince of peace, mfalme wa amani. Kwenye Mathayo 9:5-9 Yesu anasisitiza, anasema heri wapatanishi. Kwenye English version inasema blessed are the peacemakers, kwa maana wale wanaoshajiisha amani, hao wamebarikiwa sana.
Haya tunayoyasikia sasa hivi yanayoashiriwa haya yalitokea katika mwaka 2001 na watu walifariki wengi zaidi. Walifariki. Kiongozi wa siasa ambaye anakubalika akawaambia wananchi wake, mko tayari? Wakasema tuko tayari. Laleni barabarani. Wakalala, wakafa. Wakafa. Sasa uchaguzi uliofuata kiongozi yule yule alitangaza kwamba mimi nishashinda, lakini kamati hii hii ilimwita, hii ilikuwa mbele hapa, ilimwita kiongozi yule, Mungu amrehemu kwa aliko, tukamwambia mheshimiwa, uchaguzi umefutwa, unajisikiaje? Akasema naona uchungu mkubwa sana, nataka urais wangu. Lakini tukamuuliza, uchaguzi ushafutwa na wewe ndio kiongozi mkuu, unasemaje? Ukitoka hapa utaambia wananchi wakalale barabarani?
Akasema hilo sifanyi, yalopita imepita, salama ikatokea. Hatujui uongozi wa sasa, viashiria tushaanza kuvisikia vya kusema hatukubali, hatukubali, hatukubali. Je, wananchi mko tayari? Mtakubali? Hatukubali. Tunahofia mwaka 2001 yasije akatokea tena, tukaanza kupoteza roho zetu kwa sababu ya siasa, tukaanza kuchinjana kwa sababu ya siasa. Inafikia wakati mtu anapasua tumbo la mtu kama anapasua fenesi, wala hana habari, kwa sababu ya siasa. Sasa yote haya ya nini? Wenzetu wanahitaji uongozi, sisi tunahitaji amani. Hatuhitaji matusi. Hawa watapita katika majimbo, kwenye misikiti, katika madrasa. Wanapokuja mzungumze nao kwa amani, waambieni sisi tuko kitu kimoja. Msije mkatutawala tukiwa tuna makovu, msitutawale tukiwa walemavu. Tunahitaji mtapokuwa marais, makatibu wakuu, makamu wa kwanza, makamu wa pili, rais wenyewe, lakini sisi tuwe salama. Tunahitaji chakula, tunahitaji amani, tunahitaji utulivu. Tusimkufuru Mungu tukauana kwa sababu ya siasa. Huo ndio msimamo wetu kama viongozi wa dini. Misimamo yetu, tambeni, semeni, mwageni sera zenu mnavyoweza, ili tuzisikilize, tukuchagueni mwe viongozi wetu. Lakini msimwage sera za kusema kwamba hatukubali kwa hali yoyote ile, hata tukifa pote mbali. Mkiyasema hayo, wananchi sio wote waelewa, watalala kweli barabarani, watakufa wananchi. Watu ya Kiyama atakwenda kujitosa, atapigwa virungu ya Kiyama kwa sababu wamezitoa nafsi zao. Wamezitoa nafsi kwa sababu ya nini? Ndugu zangu Waislamu na wale wote tuliokuwa katika ukumbi huu, tuna dhamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullukum rai wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja atachungwa kuhusiana na watu wake anaoongoza. Mpaka akaeleza akasema, wal mar'atu rai fi baiti zawjiha, hata mwanamke naye atakuwa mchungaji katika nyumba ya mumewe. Je, sisi haya yakitokea tunatakiwa tukayazungumze kabla hayajatokea, wakati ushaanza kuingia. Ndugu zangu mnaonisikiliza, kwamba tunahitaji amani yetu, hatuhitaji matusi, hatuhitaji matusi, hatuhitaji kuhamasisha watu kulala barabarani wala wazitoe roho zao kwa sababu ya siasa. Tumekubaliana watu wakapige kura, wala maneno yetu hatumzuii mtu asende kupiga kura, hapana. Ikifikia siku ya uchaguzi, kamchague kiongozi unayemtaka, mpe kura yako ili apate kushinda, alafu ondoka. Unasema mimi ninalinda kura hapa, siondoki. Sasa unatafuta mtihani mwingine. Piga kura, kaa pembeni, kwa sababu ndani ya chumba cha kura kina wakala wa chama. Mlimchagua wenyewe, huyu atakuwa wakala wetu, yuko ndani ya chumba cha kura. Sasa wewe unalinda nini? Kwa hivyo tusiyatafute yale ambayo yasiyotuhusu, wala tusitukane. Tuwaombe sana watapokuja katika mitaa yetu, katika misikiti yetu, tuwaambie waheshimiwa, tuache rushwa, waheshimiwa, tuache matusi. Usipande katika jukwaa ukawa unamtukana mtu. Ninavyofahamu mimi, asibabu silahul maghlubu, matusi silaha ya mwenye kushindwa.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.